Na madarasa ambayo yamekamilika na hayatumiki, wakati tuna watoto wetu wanamaliza mtihani, sisi tulikuwa tunaendelea kujenga madarasa. Madarasa 21 tayari. Hivi ninavyoongea madarasa mapya katika jiji la Arusha 44 yako katika hatua za mwisho, na wanafunzi wanaotarajiwa kwenda shule binafsi ukiwatoa wale ni 20%, ni sawa na kuondoa madarasa 41. Kwa hiyo kwa uhakika baada ya kuwa na madarasa 21 na madarasa 44, sasa tutakuwa na upungufu wa madarasa 63. Sasa nini tunaendelea nacho? Kwanza nishukuru kwamba halmashauri kupitia madiwani wetu kwa bajeti ya 18-19 tulitenga katika sekta ya elimu shilingi bilioni 3 fedha za Kitanzania, ambayo haijawahi kutokea kutengwa kiwango hicho. Ni kama tulijua kwamba watoto wetu watafaulu, ni kama tulijua kwamba maoteo ya kidato cha darasa la kwanza yataongezeka. Kwa hiyo sisi katika hatua ya awali tulishajipanga kutenga bilioni 1 na milioni 500 katika sekta ya elimu msingi na bilioni 1.5, yani bilioni 1 milioni 500 katika shule za sekondari. Kwa hiyo kwa maana ya budget hiyo fedha tulishajipanga nacho kabla hata matokeo ya darasa ya form 1 haijatoka. Kwa hiyo sisi niwahakikishie tuko katika hatua mbalimbali. Tumepokea barua ya serikali kwamba tunapewa siku 90 watoto wote waliofaulu 8456 wao wameenda darasani kwa siku 90 zijazo. Sisi tutajenga madarasa na namna ambavyo tunajenga madarasa yako ifuatavyo. Hivi sasa tunajenga maabara matano, kazi inaendelea. Tunajenga madarasa 44 kama nilivyokuambia, tumeshapeleka kwenye shule husika milioni 833 na ujenzi wa maabara tumeshapeleka milioni 200. Na kwenye hiyo milioni 800 kuna majengo ya utawala matano ambayo yatatusaidia ku madarasa 20 yanayotumika kama ofisi za walimu yatakuwa wazi baada ya kukamilisha majengo matano ya utawala. Maana yake tutakuwa tumepakiwa na madarasa 24 mapya. Sio tu madarasa, tumeshapeleka kwa wakandarasi meza na viti 2570 yenye thamani ya milioni 205 na laki sita. Lakini tunahakikisha mpaka ifike mwezi wa pili kwenye madawati peke yake na meza za wanafunzi tutakuwa tumetumia bilioni 1 na milioni 234 na laki sita. Hiyo ni kwa ajili ya madawati tu. Na katika maeneo ambayo tumekutana leo kamati ya fedha kama unavyoona, tumefanya reallocation ya milioni 261. Maana yake ni nini? Tumetoa baadhi ya fedha kwenye vifungu vingine tunaelekeza kwenye sekta ya elimu milioni 261 na laki nne ambayo inaweza kutupatia madarasa 11 ambayo itachukua watoto 550. Hatua nyingine ambazo tunachukua ni kwamba sasa hivi hakuna kwenda likizo, na niwaambie wananchi wa jiji la Arusha, viongozi wakuu wa halmashauri hii ikiwemo meya, mkurugenzi, wenye viti wa kamati hawataenda likizo, wakuu wa idara, afisa elimu hawataenda likizo. Wote tumegawana kusimamia ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa jiji la Arusha kupitia uongozi wao wa jiji la Arusha, kupitia meya, nitoe kauli thabiti, na kauli yangu hii ni thabiti kwa sababu uwezo tunao. Sisi tumwachie Mheshimiwa Rais akapambane na Stiegler's Gorge, Bombardier na vitu vingine vya kitaifa. Sisi watoto wetu waliofaulu wataenda darasani. Kwa hiyo niwaombe wananchi ambao watoto wao pengine hawajaona majina yao kwenye ubao kwamba wameteuliwa, wawe na utulivu na wala wasiwasumbue madiwani wao au watendaji wa kata kwenye kata zao. Taarifa sahihi ni kwamba watoto wote waliofaulu watapelekwa kwenye kidato cha kwanza mpaka ifike Februari mwishoni. Baada ya kusema hayo, niwatakie Christmas njema, niwatakie mwaka mpya wenye furaha, na watoto wote ambao hawajaona majina yao ubaoni kwamba wameteuliwa, wale Christmas kwa raha, wale mwaka mpya kwa raha. Tutakutana Januari mwishoni, tutawapangia madarasa yakiwa tayari.
Kama alivyowahi kuzungumza mstahiki meya kwamba jiji tumejipanga, tunafanya kazi mchana, tunafanya kazi usiku kuhakikisha tunakamilisha madarasa ambayo yanatakiwa kutumiwa na watoto wetu. Kwa hivi na kuhakikishia kwamba hakuna mtoto yoyote yule atakayekosa Darasa itakapofika siku ya kufungua shule. Panga hadi kwamba pesa tunayo ya kujenga madarasa na tumeshajenga madarasa ya kutosha, na kwa madarasa machache ambayo yatapungua, basi kwa madarasa hayo hayo yatakayojengwa tumeshapanga kufanya double session asubuhi na mchana, ili wanafunzi wote wasome wakati tunakamilisha madarasa mengine ambayo yatatumiwa na watoto kwa wakati mmoja wa asubuhi tu hadi mchana. Basi nimekwambia kazi ni mchana na usiku, ina maana likizo zote tumefuta za watumishi wetu wa jiji kuhakikisha kwamba madarasa, kila mtu anayestahiki kusimamia madarasa atakuwepo mpaka Januari 9 tutakapofungua shule. Likizo zitakuja baada ya kufungua shule mwaka 2019.